J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi. Ni wakati mwingine tena, karibu sana hapa J&R Mtita TV na Sport Info ndio kitu ambacho tunakuletea hapa. Tunadiskasi mambo mbalimbali kwenye soka letu hapa nyumbani, na kikubwa jana timu yetu ya taifa Taifa Stars ilicheza na kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya timu ya taifa ya Zambia pale AFCON Ivory Coast, mchezo ambao ulikuwa mkubwa sana kwa timu ya taifa ya Tanzania na matumaini makubwa sana tulikuwa tumebeba kutokana na kile ambacho tumekiona mchezo wakati unaendelea, tukiongoza bao 1-0, bao la Simon Msuva, lakini dakika 88 bao likarejea au Zambia wakasawazisha, na hii imetengeneza sare ambayo inatengeneza pointi moja dhidi ya timu ya taifa Taifa Stars kwenye kundi letu, ikiwa Morocco wanaongoza. Lakini kikubwa ambacho tunaenda kuangalia performance ya wachezaji leo, tunaenda kumwangalia Ibrahim Bacca, mchezaji au beki wakati wa timu ya taifa Taifa Stars, lakini pia ambaye anakitumikia katika timu ya taifa, anatumikia katika timu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Amekuwa na performance nzuri sana, tumeona matukio ambayo anayafanya katika michezo mbalimbali kwenye klabu na timu ya taifa, imekuwa msaada mkubwa sana katika timu zake ambazo anazitumikia. Na tumeona kauli za wadau wa soka, wana michezo wenyewe wakimzungumzia Ibrahim Bacca. Kuna clip ambayo ina trendi sana ikimzungumzia Ibrahim Bacca, ya alikuwa kocha wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera, akisema yule Ibrahim Bacca kutokea pale visiwani Zanzibar ambaye anacheza Dar es Salaam Young Africans ndio mchezaji ambaye anaweza kucheza hata Ulaya. Sasa niko na mwenzangu Clinton Epimack, tuenda kudiscuss hilo. Vipi performance ya Ibrahim Bacca? Ibrahim Bacca tumfahamu vizuri, yeye ni nani na kipi ambacho anakisaidia au anaisaidia zaidi timu ya taifa na Dar es Salaam Young Africans. Endelea kwa pamoja nasi, lakini pointi ya msingi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Clinton Epimack, Ibrahim Hamadi Bacca, mchezaji wa kati kutoka Dar es Salaam Young Africans, lakini pia beki wa kati kutoka timu ya taifa maarufu kama Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania.
Yes. Kabisa.
Amekuwa na performance nzuri sana japokuwa katika michezo ambayo tumecheza hatujapata ushindi na Taifa Stars.
Kabisa.
Tumeruhusu sare lakini pia tumeruhusu kufungwa mechi moja. Ibrahim Bacca ni nani tumfahamu zaidi, lakini pia performance yake inachagizwa na nini zaidi tukiangalia katika timu ya taifa lakini pia klabu yake ambayo anachezea Dar es Salaam Young Africans.
Yes, kabisa. Asante sana Babu Ali.
Ndio.
Ibrahim Abdullah Bacca ni mchezaji wa Young Africans hivi sasa, lakini pia ni mchezaji wa timu ya Taifa Stars na anakichafua kweli kweli pale katika michuano ya AFCON Ivory Coast.
Ndio.
Ibrahim Bacca ameweza kuzaliwa Novemba 12 mwaka 1997.
Ndio.
Kwa mpaka hivi sasa ambavyo nazungumza, Babu Ali ana umri wa miaka 26. Ni umri wa mpira sasa yeye kuweza kuonesha kile kipaji chake ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa performance yake toka katika michuano ya Mapinduzi akiwa KMKM Young Africans msimu 2021 2022 kupitia dirisha dogo la usajili ndo amemsaini baada ya kuweza kumuona alivyokichafua Mapinduzi Cup dhidi katika timu yake ya KMKM Young Africans, wakamsaini wakamsajili kupitia hapo dirisha dogo, na alistruggle kuweza kuingia kwenye kosi moja kwa moja, lakini baada ya hapo akaclick chini ya kocha Nabi, akacheza vizuri, akamalizia msimu wa 2021 2022, akaanza msimu wa 2022 2023.
Ndio, ndio. Ndio.
Alikuwa anasubiria timing tu pale Bakari Nondo Mwamnyeto kiwango chake kilivyo drop, akachukua nafasi akawasha moto. Na mchezo wa kwanza ya yeye kucheza kuitumikia akiwa Young Africans alicheza dhidi ya KMC na ulimpa tabu kidogo.
Ndio.
Aliweza kuzungumza mwenyewe namna gani ambavyo alipata shida kuweza kuclick moja kwa moja katika ule mchezo, kwa sababu ndio mchezo wake wa kwanza akiwa Young Africans. Kwa hiyo utulivu kidogo ulikosekana, lakini aliendelea kupata uzoefu na kitu ambacho huenda kwangu mimi naweza kusema kwamba ni kizuri kwa upande wake, huenda kwa sababu yeye ni mjeda bwana, huyu ni mjeda ambaye ni kwenye jeshi.
Aha. Mwanajeshi kinamaanisha.
Yes, ni mwanajeshi ambaye Yuko kwenye kitengo cha kuweza kuzuia magendo pale Zanzibar wanakiita SMZ. Kwa hiyo yeye ni mjeda. Kwa hiyo huenda labda uzoefu ambao ameupata kwenye mazoezi ya kuweza kuwa mjeda ndio amemuimarisha zaidi yeye akicheza kama mlinzi wa katikati. Ni beki katili kweli kweli, ni beki kitasa, ni beki ambaye anazuia Babu Ali kwa kiwango kikubwa zaidi. Toka yupo katika timu yake Young Africans, lakini hata hivi sasa kwenye michuano ya AFCON kule Ivory Coast anaendelea kuwasha moto kweli kweli, na huenda naweza kusema kwamba yeye ameweza kulisi sasa vile viatu vya Nadir Haroub Cannavaro kwenye timu ya taifa au ya Kevin Patrick Yondani kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Ndio, kweli kabisa.
Toka Young Africans tumeona bado namba anapata, lakini hata ukija kwenye kikosi cha timu ya taifa panga pangua hivi sasa, panga pangua.
Ndio. Hivi hakuna mchezaji ambaye wa kumpa competition Ibrahim Bacca tukianzia kwenye timu ya taifa na Yanga pia?
Yes, kwa sifa ambazo yuko nazo Babu Ali hakuna kuweza kumchallenge kwa kiasi kikubwa zaidi ya yeye kuweza kukosa namba. Tufanye reference Babu Ali.
Ndio.
Kwa upande wa Young Africans ambao anacheza beki wa kati, yupo yeye Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job.
Yes. Ndio. Yes.
Ukiwatazama hawa wote wana sifa tofauti tofauti, lakini sifa nyingi amezichukua Ibrahim Bacca. Cha kwanza kwenye height, urefu. Yeye ni mchezaji mrefu ambao huenda wanashabiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Umeona utofauti wa Dickson Job na Ibrahim Bacca, tunaenda kwenye height, urefu. Bacca ni mrefu, Dickson Job ni mfupi.
Ni mfupi, yes.
Wakicheza katika eneo la mlinzi wa kati. Kwa hiyo unaona ni changamoto ambayo tayari inatofautisha Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Beki wa kati asilia mara nyingi zaidi, wengi zaidi ni warefu, kwa sababu wanaimani kwamba mipira mingi ya aerial ball wewe utakuwa ni wa kwanza kuweza kuicheza.
Ndio.
Kwa hiyo credit unampa Ibrahim Bacca ukilinganisha na Dickson Job, ya kwanza hiyo tofauti. Kwa upande wa Mwamnyeto tumeona Mwamnyeto si mzuri zaidi katika mipira ya juu. Ibrahim Bacca ndo amekuwa imara zaidi katika mipira ya juu. Tulishuhudia hiyo hata katika michuano ya kimataifa Young Africans walikuwa wana struggle zaidi asipokuwepo Ibrahim Bacca, hususan katika mipira ya set pieces iliyokufa. Kwa hiyo uwepo wake kidogo unajaribu kuweza kuzuia au kupunguza zile hatari zaidi ambazo zilikuwa zinaenda katika lango la Young Africans au lango la timu ya Taifa Stars hivi sasa. Kwa hiyo naona ni bora zaidi kuliko Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job ambao hii back 3 yote ndiyo ipo katika timu ya taifa ya Taifa Stars. Utofauti wake mwingine, Ibrahim Hamad Bacca ni mchezaji ambaye anatumia yote miguu miwili. Anatumia mguu wa kulia, anatumia mguu wa kushoto. Lakini Mwamnyeto pamoja na Dickson Job kwao ni changamoto kuweza kutumia miguu yote miwili ipasavyo na kwa wakati sahihi. Na ndio maana Ibrahim Bacca unaweza ukamuona ana uwezo wa kuweza kucheza kama beki wa kushoto, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama beki wa kulia.
Yes.
Faida ambayo anapata nayo ni kuweza kutumia miguu yote miwili kwa usahihi, kwa viwango ambavyo vinalingana. Lakini kwa Mwamnyeto ni changamoto kuona anatumia miguu yote miwili kwenye viwango vinavyolingana. Kwa hiyo ni advantage Ibrahim Bacca ambayo anapita wenzake. Lakini sifa nyingine ni mzuri zaidi haswa hasa kwenye tackling. Akiingia uvunguni kuchukua mali, basi mara nyingi zaidi ana advantage kubwa ya kuweza kuwini ule mpira tofauti na adui.
Yes. Na mara nyingi tunaona Ibrahim Bacca katika mipira kama hiyo, unajua kufanya uamuzi ndani ya boksi inakuwa kidogo ni maamuzi ambayo yani ya kujitoa kafara.
Yes.
Mara nyingi unapoona Ibrahim Bacca anacheza mipira ya chini, ina maana ameshajihakikishia ule mpira ni wa kwake.
Kabisa kabisa.
Hajawahi kukosea kuona amepitwa kwenye hilo.
Kwa hiyo ni advantage ambayo anaipata. Tumeshuhudia mara kadhaa upande wa Young Africans, hususan katika mashindano hata hivi karibuni ya klabu bingwa barani Afrika, Dickson Job ameweza kusababisha penalty. Tulimshuhudia Bakari Nondo Mwamnyeto akaweza kusababisha penalty.
Goli pia.
Kwa hiyo kwa upande wa Ibrahim Bacca anazidi walinzi wenzake sifa zote ambazo yuko nazo, wengine wamepungukiwa baadhi ya sehemu, na ndio maana anasema Ibrahim Bacca kwa hivi sasa akiwa na consistency hii, Kwa current performance hana mpinzani kwenye timu ya taifa au kwenye timu yake Young Africans ambayo anaichezea.
Sasa leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.